Hatima ya shule ya upili ya wavulana ya Watuka iliyoko Kieni Magharibi katika kaunti ya Nyeri iko katika hali ya suitafahamu kufuatia deni la shilingi milioni 11.8 linalodaiwa na wasambazaji wa bidhaa. Wadini hao wamechukua hatua za kisheria na kunyakua basi la shule. Wazazi sasa wanaolaumu usimamizi wa awali wa shule hiyo, wakisisitiza kuwa basi hilo lilinunuliwa kupitia mchango wa kijamii na halifai kuwa sehemu ya mali ya kurejesha madeni. Wanafunzi wa shule hiyo wamepungua kutoka 668 hadi wanafunzi 43 pekee kutokana na sitofahamu hiyo. Margaret Kimathi na taarifa hiyo kwa kina.
Padea iko tu hapa karibu.
Mgogoro wa kifedha katika shule ya wavulana ya Watuka ulianza mwaka 2020 wakati mwalimu mkuu wa zamani wa shule hiyo Samuel Donga alipoondoka akiwa ameacha deni la shilingi milioni 7.8 baada ya kuhudumu kwa miaka 4. Kwa mujibu wa bodi ya usimamizi wa shule, Donga alipokea shule ikiwa na akiba ya shilingi milioni 5.4 alipoteuliwa kuwa mwalimu mkuu.
During the COVID-19, he took advantage of that. We think so, because that is the time when he messed up with the school. And everything went wrong, starting from the management and in fact not paying the debts.
Hali ya kifedha ilizidi kuwa mbaya baada ya kampuni nne ikiwemo Salama Millers, msambazaji wa chakula, kuishtaki shule kwa kutolipa madeni. Salama Millers iliwasilisha kesi dhidi ya shule pamoja na mwalimu mkuu wa zamani Samuel Donga wakidai shilingi milioni 1,600. Kwa mujibu wa usimamizi wa sasa wa shule, kiasi hicho cha fedha hakikuwa sehemu ya deni la awali la shilingi milioni 7.8 lililoripotiwa.
We have decided that enough is enough.
Wakati kesi hiyo ikiendelea, Donga alikuwa tayari amehamishwa shule ya upili ya wavulana ya Mwea. Alikubali kulipa deni hilo na akaanza kufanya malipo kwa miezi 3 mfululizo. Alilipa jumla ya shilingi 500,000 kabla ya kusitisha malipo ghafla.
Can the ministry or the court of law or the government or the minister tell us why he failed to pay? Alipokosa kulipa, the government na capacity yake ilichukua hatua gani ili Mr. Donga alipe hii deni?
Kampuni nyingine Falfali, ambayo ilisambaza vifaa vya COVID-19 mwaka 2020, pia ilichukua hatua za kisheria kutokana na deni la shilingi 688,000, ila mahakama ya madai madogo ya Nyeri iliamuru ilipwe shilingi 188,000 pekee.
Na results ambazo zimefanywa kwa auditing hazijapeanwa mzuri ili ieleweke ni deni gani Donga aliwacha hapa na ilionekana kwa njia gani na hizo pesa zilitumika namna gani.
Alhamisi, wazazi wenye hasira waliandamana wakitaka majibu na uwajibikaji kutoka kwa uongozi wa shule na pia Wizara ya Elimu. Hasira hiyo ilichochewa zaidi na ujumbe uliotumwa kwa mwalimu mkuu ukionyesha kuwa mchakato wa kubadilisha umiliki wa basi la shule ulikuwa umeanzishwa.
And we came to realize that our bus is no longer in Nyeri. It has been transferred to Nairobi, whereby we know it is on the market.
I feel so bad because we struggled so much to go get this bus. We were sent home, go get that money to come and buy this bus.
The community is very happy about the school, and we would want at least to have the bus back and also the protection of that huge debt the school is having. There must be a way of mitigating that one so that we can even pay the debt with time.
NTV ilitafuta majibu kutoka kwa Samuel Donga, lakini hakujibu licha ya kumwandikia jumbe. Margaret Kimathi, NTV.